Nchimbi anakwambia nukuu yake kama mtanisikiliza.
Ndio.
Anasema mtu anasema kumbukumbu ya marehemu bibi yake aliyefariki dunia mwaka 70, anaalika wajumbe 3,000 na kwenye kumbukumbu anatoa posho.
Hey.
Mtu ana birthday anaalika watu na wote wamevaa sare za CCM. Sasa hapa imezaliwa CCM au umezaliwa wewe?
Tutulie kidogo.
Birthday ya bibi.
Tulie.
Hebu tutulie tujiulize jamani.
Yaani wewe mwenyewe kwanza una miaka 70. Alafu unaenda kufanya
Bibi kafa
Kumbukumbu.
kumbukumbu ya bibi yako.
Bibi kafa mwaka 70.
miaka 70, mwaka 70.
Mnafanya kumbukumbu yake
Yaani ni miaka 55 iliyopita.
iliyopita.
Leo unakumbuka msiba.
Unaita watu 3,000.
Ambao ukiwaangalia wale watu una.
Hata ukiamua utoe picha ya bibi yako mwenyewe marehemu
Una.
Alafu ukiangalia wale watu wenyewe ambao umewaalika kwenye kumbukizi, wengi ndio kama wapitishaji hivi wa wewe uonekane upingiki.
Maana shughuli ya bibi yahusisha ndugu ujue. Jamaa na marafiki wa karibu.
Haya, ando na zembwela ametokea
Wewe una ndugu na marafiki jirani wa karibu 3,000.
3,000. Na ando na zembwela ametokea
Yaani hapo cha kustaajabisha hata jirani zako hujawaalika. Hapo.
Hawapo.
Ndugu hawaonekani.
Ila wajumbe wa shina wote
Wajumbe wapo. Ndio wamekuwa ndugu wakufa wakati wa dhiki.
wakumkumbuka bibi yako. Wajumbe wa shina na bibi yako wanaingiliana vipi?
Hawana hata hisia.
Jamani.
Yaani hawa watu walioalika hawajui hata jina la bibi marehemu, hata walijui.
Picha ya bibi haipo.
Itoke wapi?
Haya, huyo bibi msiba. Nataka kujua nini hiyo kumbukizi ya bibi. Ha? Posho wamelia sana.
Eti. Na huo ubobo uliopigwa hapo.
Wamelia sana
Huo ubobo ulioliwa hapo na hizo nyama.
Buffet.